Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante kwa neema hii ambayo umetupa tena siku ya leo. Tunasema Mungu wetu asante, maana neno lako linapokuja kwetu linakuja kwa ajili ya kutujenga, linakuja kwa ajili ya kutuuisha, linakuja kwa ajili ya kutuonya. Asante Bwana Yesu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru mchungaji kiongozi pamoja na uongozi mzima wa kanisa kwa kunipa hii nafasi. Ushirika ni wa muhimu sana katika maisha yetu, na unapofanya ushirika na watu wengine unapata maarifa, unapata ufahamu, unapata hekima. Kwa hiyo ushirika ni wa muhimu sana. Kila mtu ajitahidi kadri Mungu atakavyokuwezesha. Hautabaki ulivyo, hakika utapokea mambo mapya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tunaenda kuongelea neno letu la leo, tunaenda kuzungumzia kuhusu upendo wa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno kutoka kitabu cha Waebrania 13 ule mstari wa kwanza. Nasoma katika jina la Bwana. Upendano wa ndugu na udumu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tena katika Warumi 12 mstari wa 9 hadi wa 10. Nasoma katika jina la Bwana. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkaambatane na lililo jema. Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa tutaenda kuangalia maana ya upendo na namna ya kudumisha undugu, na upendo ni nguzo ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma neno la Mungu tena kutoka Wagalatia 5 mstari ule wa 22. Neno linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Nitasoma tena katika Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 13 mstari wa 4 hadi wa 8. Nasoma katika jina la Bwana. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma tena kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza ule mlango wa 4 mstari wa 16b. Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16b. Nasoma katika jina la Bwana. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili neno, haya maneno ambayo tumeyasoma siku ya leo yanaeleza maana halisi ya upendo. Ili upate maana Kwa maana ya upendo kwa mapana, ukisoma hii mistari yote utapata maana halisi ya neno upendo. Upendo ni neno lina maana pana sana. Ni neno ambalo limebeba vitu vingi. Kwa hiyo kuna mistari mingi sana ambayo inazungumzia upendo, lakini leo tumesoma hii michache ambayo inahusiana na upendo. Kwanza kabisa tukiangalia hapa tuliposoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, huu mlango wa 4 mstari wa 16, neno la Mungu linasema Mungu ni pendo, na pendo likikaa ndani yetu, Mungu anakaa ndani yetu, na tunakaa ndani ya Mungu, na Mungu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu mwenyewe ni upendo, basi tukikaa ndani yake tayari tuna upendo ndani yetu, tuna upendo wa Mungu ndani yetu. Na upendo hutoka kwa Mungu. Na upendo ni neema ambayo Mungu anaiachilia kwetu, anaiachilia ndani yetu, ambayo ile neema inatuwezesha kuwapenda watu wengine. Tunasema ni neema kwa sababu ukiangalia hii mistari ambayo tumeisoma kwamba upendo hautafuti mambo yake, upendo hauoni uchungu, upendo huvumilia, upendo ustahimili yote. Katika akili ya kibinadamu sio rahisi kuweza kuyafanya haya mambo pasipo msaada wa Mungu. Kwa hiyo ni neema ya Kristo. Ndio maana tumesema upendo ni neema ambayo inaachiliwa ndani yetu. Ukitafakari kwa undani na kwa mapana, ndio unaweza kuona kweli definition ya upendo, definition ile ya upendo ni kweli kabisa kwamba ni tunahitaji neema ya Mungu ambayo itakayotuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Biblia imeeleza vizuri maana ya upendo kwa namna ambayo ni rahisi, ambayo kila mtu anaweza akaelewa maana ya upendo. Tukiangalia katika hiki kitabu cha Wakorinto, kuanzia Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 hadi wa 8, tukiangalia yale mambo yote ambayo yameorodheshwa pale kwamba upendo huvumilia yote, huamini yote, hustahimili yote. Haya Mungu ameyaweka kwetu yawe kama ni kioo katika maisha yetu. Ujiangalie, ukiyaweka mbele yako, ukayaangalia, ukayatafakari, we mwenyewe utajua binafsi kama una upendo wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo ni kila mtu anahitaji kujiangalia katika haya maneno, kwa sababu tumesema ni kioo. Jiangalie, jitafakari, ujue kama kweli una upendo wa Mungu ndani yako. Lakini kuna labda maeneo mengine wakati unayachambua, kuna maeneo mengine unaweza kuona kwamba ninaweza, lakini kuna vitu vingine bado tu unaweza ukaona hauwezi. Lakini kwa sababu tumesema ni neema ya Mungu inaachiliwa kwetu, kwa hiyo ujipe moyo kwamba uombe Mungu akupe neema, ili hata katika yale ambayo unaona kwamba huyawezi, Mungu akupe neema ya kuweza kuyafanyia kazi, ili lile pendo la Kristo liweze kukamilishwa ndani yetu. Na pia upendo ni kiunganishi. Kwa nini tunasema ni kiunganishi? Ni kiunganishi katika mwili wa Kristo. Upendo unatuunganisha ndugu kwa ndugu, unaunganisha familia kwa familia, unaunganisha kanisa, unaunganisha taasisi, na pia unaunganisha taifa au mataifa kwa ujumla, kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina za upendo. Kuna aina tatu za upendo. Upendo wa kwanza kuna upendo wa agape ambao ni upendo wa Mungu na mwanadamu. Na upendo wa pili ni eros ambao ni upendo wa mume na mke au tuseme wanandoa. Na upendo wa tatu ni upendo wa fileo ambao ni upendo wa ndugu, marafiki au wafanyakazi ambao ni wenzako unaofanya nao kazi.
Na siku ya leo sisi tunaangalia zaidi huu upendo wa ndugu ambao ndio upendo wa fileo. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi kwenye lile neno la Waebrania 13 ule mstari wa 11, ule mstari wa kwanza umesema upendo na udumu. Tunahitaji kudumisha mahusiano yetu. Tunahitaji kuimarisha mahusiano yetu. Hatuwezi kuimarisha au kudumisha mahusiano yetu kama hatuna upendo wa Kristo ndani yetu. Na tunaposema upendo wa ndugu na udumu, ndugu, kwa habari ya ndugu, kuna ndugu ambao umezaliwa nao pamoja, tumbo moja, kuna ndugu wa ukoo, kuna ndugu wa Kristo, amini katika mwili wa Kristo, na pia kuna undugu katika jamii. Ule undugu katika jamii ni wale watu ambao unahusiana nao labda kazini, katika shughuli zako ambazo unazifanya kila siku, katika labda ni shuleni, kwenye biashara, kwenye huduma, popote pale, hao ndio ndugu katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kabisa Mungu anasema tudumishe. Ina maana haya mahusiano yana umuhimu. Ingekuwa hayana umuhimu, neno la Mungu lisingetuambia kwamba tudumishe haya mahusiano. Na kila mtu ana thamani kwako. Yeyote yule, ni ndugu yako wa karibu, ni wa ukoo, ni wa kazini, mahali popote pale, huyo ni ndugu yako na ana thamani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hii ni amri ambayo imetoka kwa Mungu, kwa sababu tukiangalia hapo mwanzoni amesema upendo udumu. Ina maana ni amri kuu ya Mungu kwamba tudumishe mahusiano yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi kwenye ile Warumi 12 ule mstari wa 9 na wa 10, anasema kwamba pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tudumishe huu ushirika wetu tukiwa na upendo wa dhati. Tusiwe na upendo wa unafiki. Tusiwe na upendo ambao una hila ndani yake. Tunatakiwa tuwe na ule upendo wa kweli ndani yetu. Tuache unafiki. Kwa sababu kama unampenda ndugu yako, hautaweza kuwa na unafiki ndani yako. Lakini upendo wa Mungu hauna unafiki. Upendo wa Mungu ni wa kweli na ni kweli kabisa ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba tukiangalia kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Nasoma katika jina la Bwana. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akakaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasema unampenda ndugu yako, wewe ambaye unamkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, lakini unamchukia ndugu yako, Wewe jua tu kwamba bado uko gizani. Hivyo ndio neno linavyosema, sio kwamba ni mimi nasema, kwamba jua wewe bado uko gizani. Na kama unampenda ndugu yako, wewe unakaa katika nuru na wala hakuna chochote ambacho kinakukwaza. Lakini tukiangalia ule mstari wa 11 anasema kama unamchukia ndugu yako wewe bado uko katika giza, na tena unakwenda katika giza na wala hujui unakokwenda, maana giza limekupofusha, hauoni njia, hauna mwelekeo. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Anataka tuwe na upendo wa kweli, hata kama tunamkiri Kristo kila siku, lakini kama ndani yako hakuna ule upendo wa kweli, kama unamchukia ndugu yako, yani wewe bado upo katika giza. Kwa hiyo tunahitaji tuombe Mungu atusaidie tuweze kuwa na ule upendo wa kweli ndani yetu. Ni neema ya Kristo ndio ambayo inatuwezesha kumpenda ndugu yako na wala usimchukie ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona pale kwenye ule mstari wa juu yake wa 9 bado anasema kwamba tuambatane na yaliyo mema. Pale ambapo una mahusiano na ndugu yako, na kama kuna ambayo unayaona ni mema na ambayo yanaweza kukujenga wewe, basi tuambatane na hayo yaliyo mema. Lakini kama kuna mambo ambayo unayaona katika haya mahusiano hayana faida na wewe, hayo achana nayo, maana yatakubomoa, yatakuondoa katika kusudi la Mungu. Wewe angalia yale ambayo yanaweza kukupeleka katika kusudi la Mungu, yale ambayo yanaweza kuongeza thamani kwenye maisha yako, hayo ndiyo uambatane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusiwe vuguvugu, kwa sababu unapomkiri Kristo alafu wakati huo huo unamchukia ndugu yako, inakuwa haina maana kabisa. Ni bora ukamchukia basi ikajulikana unamchukia, kuliko tunakaa ndani ya kanisa tunamkiri Kristo lakini bado ndani yetu hakujakaa sawa. Tunahitaji kuomba Mungu atusaidie, Mungu aliponye kanisa, tuweze kukaa vizuri, tuweze kukaa katika upendo wa kweli, kwa sababu huu uhusiano hatutaweza kudumisha kama hatuna upendo wa Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa kudumisha undugu. Kwa nini tunadumisha undugu? Kwanza kabisa tumeona hii ni amri ya Mungu, ni agizo la Mungu. Ina maana tunatii amri ya Mungu ambayo ametuambia kwamba tudumishe mahusiano yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili ni mbegu tunaopanda kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Leo hii ukiondoka hapa duniani, kama umeweka mahusiano yako vizuri na familia yako na ndugu zako wa ukoo au ni kazini, popote pale, hiyo ni mbegu njema ambayo unaipanda, na hiyo mbegu njema lazima itaota. Hata leo ukiondoka, watoto wako wataendeleza kile ambacho wewe ulikipanda, na ile mbegu itakuwa ni vizazi kwa vizazi, haitakufa kwa sababu hiyo ni mbegu iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa ni baraka kwa vizazi hata vizazi. Pia ni kusaidiana katika shida. Tunapodumisha undugu, tunapata nafasi ya kusaidiana katika shida. Kila mtu anamhitaji mwenzake. Unaweza ukawa unapitia changamoto yoyote ile, lakini yupo ndugu yako anaweza akakusaidia na akakutoa katika lile tatizo au ile shida ambayo unapitia. Inawezekana sio shida tu, au katika kipindi cha raha, kwa sababu hauwezi kujitosheleza kwa kila kitu mwenyewe.
Hata kama ni harusi unafanya, hauwezi kufanya harusi ukiwa mwenyewe. Utasherekea na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo nayo ni sehemu, ni muhimu sana kwamba tutashiriki katika shida na raha. Utashirikiana na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine pia ni kujihusisha katika jambo la ndugu yako kwa namna yoyote ile. Utakuwa umeshiriki, na unaposhiriki inakuwa ni baraka. Utapata baraka pale ambapo unakuwa wewe ni mmojawapo wa mtu ambaye anaweza kushiriki na ndugu zake kwa jambo lolote lile. Hiyo nayo ni baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni nguzo ya ushirika. Kwa nini tunaona upendo ni nguzo ya ushirika? Kwanza kabisa, upendo unaondoa ubinafsi. Tukiangalia katika ile Warumi 12 ule mstari wa 10 unasema tuwatangulize wenzetu. Kwa kuwatanguliza wenzetu, hiyo ni ishara ya kwamba hauna umimi ndani yako. Uko tayari kuwatanguliza wenzako katika jambo lolote lile. Tukisema kuwatanguliza, unaweza kukaa ni kwa namna nyingi. Unaweza ukawatanguliza kwa maombi, unaweza ukawatanguliza kwa kifedha, unaweza kuwatanguliza kwa kitu chochote kile, lakini umemtanguliza ndugu yako, umempa nafasi ya kwanza. Kwa sababu ubinafsi huwa unaua ushirika. Na kama ubinafsi unaua ushirika, basi Mungu atusaidie ili tuweze kuwa na ule moyo wa kuweza kuwatanguliza wenzetu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukaangalia mfano mwingine, labda Mungu anataka ufanye jambo fulani. Labda ulikuwa una mwezi huu una hela ya kwako ambayo ile hela ulishapanga kwamba nikipata hii hela nitafanyia jambo fulani. Lakini Mungu anakusemesha na kuambia hiyo hela mpe fulani akafanyie kitu fulani. Pale una uhuru wa kuchagua, haulazimishwi, ni hiari ya kufanya au kutokufanya. Lakini pale unapokuwa umeamua kuchukua hatua ya kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza ufanye, ina maana umeondoa ule ubinafsi, umeacha kujiangalia wewe ukaamua kumwangalia mwenzako. Kwa hiyo utakuwa umeondoa ubinafsi na pia utakuwa umefanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ubinafsi unaondoka katikati yetu, na ubinafsi ukiondoka katikati yetu ndipo ushirika unapoimarika katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaona palipo na upendo kuna umoja. Tukisoma ile Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nasoma katika jina la Bwana. Anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Kama umande wa Hermoni ushukao milimani, pia Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Mahali palipo na umoja pana upendo wa Kristo. Mungu anataka tukae kwa pamoja na kwa umoja. Mnaweza mkakaa pamoja lakini hamna umoja. Mkikaa kwa pamoja na kwa umoja, tayari tumetengeneza ushirika. Na palipo na umoja Na kwa pamoja kuna upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali kama pana umoja na kama pana upendo wa Kristo na kama pana ushirika, ina maana tutaweza kuombeana sisi kwa sisi, tutaweza kufundishana, tutaweza kuonyana, kuelekezana, kuhimizana, tutaweza kubarikiana. Na mahali kama hapo pia kuna baraka za Mungu katikati yetu. Na katika huo umoja una uwezo wa kupata maarifa, ujuzi pamoja na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu umoja unatengeneza ushirika mkubwa ambao huo ushirika utakuwa ni baraka kwa kila mmoja. Nina uhakika hautabaki kama ulivyo. Ni lazima kati ya hivi vitu ambavyo tumevizungumza hapa utapata kimojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukiangalia katika ile Matendo 2 ule mstari wa 42 mpaka 47 unazungumzia kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza ni kielelezo kwetu. Tunaona kanisa la kwanza walidumu katika ushirika ili kupata mafundisho na kupata na maombi. Pia waliumega mkate kwa pamoja na kusali. Walitoa vitu kwa ajili ya wahitaji. Walishiriki chakula chao kwa pamoja na kwa moyo mweupe. Ambapo kushiriki chakula cha pamoja kwa pamoja ni kama ambavyo sasa hivi tunavyofanya katika kanisa letu. Tunakuwa na kikombe cha upendo. Kwa hiyo kanisa la kwanza liliongezeka siku kwa siku kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya umoja, kwa sababu ya ushirika waliokuwa nao katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi katika kanisa letu tukiweza kudumisha upendo, tukiweza kudumisha umoja, tukiweza kudumisha ushirika, kanisa letu litaongezeka kila iitwapo leo. Na kitu kingine, palipo na upendo kuna amani ya Kristo. Tunapata amani. Tusome katika Wafilipi 4 mstari wa 7. Anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Nitasoma tena na Yohana wa kwanza mlango ule wa 4 mstari wa 18. Katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na amani pana upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ukikaa ndani yako utakuwa na amani. Na amani ni ule utulivu wa ndani ambao unakupa kufanya vitu kwa uhuru pasipo kulazimishwa. Hiyo ni ile amani ya Kristo ambayo inakuwa ndani yako. Na palipo na amani kunakuwa hakuna hofu. Maana hofu ni dhambi. Ukishakuwa na hofu ndani yako, hata hauwezi kuwa na ushirika ndani yako, hauwezi kuwa na utulivu ndani yako. Hofu inakutoa katika kusudi la Mungu, inakufanya upoteze mwelekeo, inakufanya ufanye vitu ambavyo sio sahihi. Lakini unapokuwa na ile amani ndani yako, Inakufanya wewe, inakusaidia kufanya vitu katika hali ya utulivu, unafanya vitu kwa ubora na unafanya vitu kwa usahihi. Na palipo na amani ya Kristo pana baraka na pana mafanikio ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tunahitaji Mungu atusaidie, kwa sababu tukisoma katika lile neno la Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Mungu linasema kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo ni kazi bure. Chochote kile ambacho unachokifanya kwa ajili ya Mungu, unahubiri, unatoa unabii, unatoa mapepo, unaomba sana, unafanya vitu vyote, lakini kama hauna ule upendo wa kweli ndani yako kurekebisha, ili tuweze kupata baraka za kimungu katika maisha yetu. Na pia ukisoma Wakolosai 3 mlango mstari ule wa 14, anasema upendo ni kifungo cha ukamilifu. Kwa hiyo tunaona neno upendo lina maana pana sana, limebeba vitu vingi katika kila tutakapojaribu kuapply upendo katika maisha yetu, tunahitaji neema ya Mungu itakayotusaidia tuweze kuwa na ule upendo wa kweli, upendo wa Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unakamilisha mambo yote ya kiroho na ya kimwili katika kila jambo. Kitu ambacho najaribu kukuachia leo ni wewe kutafakari kama una ule upendo wa Kristo ndani yako. Jitathmini, jiulize, tafakari, pata muda na Mungu wa kutafakari kama una upendo wa Kristo ndani yako. Na pale ambapo pamepungua, bado neema ya Kristo ipo kwa ajili ya kutusaidia sisi kama kanisa tuweze kuwa na upendo wa kweli ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisikia siku hii ya leo. Bwana Yesu, tunakuhitaji kwa ajili ya kutuponya, tunahitaji kwa ajili ya kutujenga, maana neno lako ni uzima kwetu.